You doing, guys? Mko aje? Hope you're doing amazing. Welcome to my channel. Thank you guys for always tuning in to each and every day, yeah, to watch my videos. Guys, kama uko hapo na uja subscribe, hakikisha you do it because mambo zinaenda kuchemka na bado zimechemka guys. Hey, wamereunite. Kanyari and Naipei wamereunite, nimesemaje? Wamereunite tena after kusema paka ya msituni irudi wapi? Msituni. Guys, wamesha reunite na ameonekana kumpatia pesa za kuenda kununua dresses, new dresses like three pieces of them. Yes guys, sasa paka ya msituni imeacha kurudi msituni, irudi nyumbani. Irudi nyumbani. So ebu watch hii video then we see how it gonna go.
Nani? Naipei. My best friend. Nilisikia nikitukanwa na mama fulani ya kwa Radio Jambo. Anaitwa nani? Anaitwa ule anachezaga vipindi. Wilbroda. Anaitwa? Wewe Wilbroda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wilbroda ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wilbroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulia manguo, lakini leo nitakupatia pesa hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo inakutoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Piece moja
Piece moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za sande tatu.
Ah.
Unajua huyu hana nguo, ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulia nguo ngapi? Ingani na gani?
Dadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Endelea kumuombea na vile naendelea kumuombea, bado namuona social media huko TikTok, bado anakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni, rudi msituni. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6,000 ya manguo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii usiende kukunywa pombe. Aya, shika hii, hii ni 6,000. Kama unataka kukunywa, nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu. Ya kukunywa 3,000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini.
Hope mmewatch. I hope mumewatch. Kwa sababu sasa mambo ndo zimeanza kuchemka. Sikiliza hapa. This is the reason why alikuwa anaita Naipei paka ya msituni, na pia watu kwa mtandao pia walikuwa wanamuita wapi? Walikuwa wanamuita paka ya msituni. This is the reason guys. Naipei ameonekana ni kama tabia zake kidogo hazija change. Bado anakunywa pombe kupita kiasi and then anaenda live. Na Kanyari alishai muadvise akamwambia ya kwamba wewe time unakunywa usiende live, usijaribu kwenda live kwa sababu kidogo unaniaibisha. Sasa nitawaekea pia clip akiwa live. Sasa ndo mjue kwa nini huyu msichana anaitwa paka ya msituni. Nitawaekea clip after hii. Ni lazima niwaekee clip ndo msione kama kidogo naonea Marion Naipei or something. No. Hivyo ndivyo kumekuwa kukiambiwa na kidogo kidogo tushapata ushahidi ya Marion Naipei kuitwa paka ya msituni.
As long as sijatrend mtandao, lakini as long as you know me, I'm Joy. Sawa, hakuna no way you can dress Marion mbele yangu.
Na nakusikia. Sawa? Nimenyamaza all respect yenye tuko nayo mi juu ya Marion. Sawa? Marion mwenyewe ametaka kukusikiza. Ndio maana nikafunga mdomo wangu kinywa. Kawira, jifunze kunyamaza. You had all the time to be close to daddy. What did you do? What did you do? Ulifanya nini dadangu? Ulifanya nini? Eh? Ulijiaibisha. Sasa unataka kuja kuambia Marion amejiaibisha, amejiaibisha nini? Fuck off. Ukishindwa kurudi kanisa, ukishindwa kurudi kanisa. Na usikuje hapo kwa ile vya Marion kutu address. Marion amekupandisha juu. All of course alikuwa anataka kukusikiza. Sawa?
Naangalia.
Alikuwa anataka kukusikiza. Na Marion anasikiza saizi tu kila mtu. Anasikiza kila mtu. Hakuna mtu asikizi. As long as mimi ndo niko hapa Kawira, utatuletea heshima ndogo. Sawa? Ka ushashuka, ushashuka. Hizo miezi 3 tunatupatia za kukua karibu na daddy, tupatie hizo miezi 3 na tuone. Ukikuja tulikuwa close to daddy. Na sisi mafala ka wewe, sawa? Tunajitoa, tunarudi. Sawa?
Chill.
Wewe mwenyewe ulichoma kwa daddy ulichoma. Sawa? Sawa? Na usiletee mdomo. Sawa? Kana Prince Mwiti. Sawa? Na tuna time ya kukuaddress. Tukikuwa na time ya kukuaddress, mi Kawira uniwezi. In fact, Kawira mi uniwezi. And let me tell you, sikuogopi.
Amesikia, achana na yeye.
And Kawira, you are nothing to me.
Pia achana na yeye.
Let me tell you, Kawira, you are nothing to me.
Achana na yeye.
Hey.
Amesikia, achana tu na yeye.
Hajasikia? Huyu mtoto ni mtoto mjinga sana kuliko mama yake.
Amedrop. Ni hivyo mwanangu.
Anauza simu.
Chill. Usipeane chai sana.
Kawira, usifanye nitoboe siri zote.
Usipeane chai.
Usitaki nipeane chang'aa kwa hii live wewe.
Hebu chill. Hebu chill. Jamani.
Tunauza
Hey.
Kawira.
Ay. Ufunge mdomo. Hatuna chai sisi. Sisi tunachang'aa.
Sisi chenye tunaweza wapatia ni chang'aa peke yake.
Ama jerukia.
Walai. Rukia nakwambia ile kitu sisi tunaweza peana.
Ni kaunti gani?
Hata Rimanzi wa Mombasa anamuogopa. Sawa? Mimi siwezi mpea.
Yo, ndo hiyo, ndo hiyo. Wamekuwa wakionekana na wasichana. Kanyari. Yes, Kanyari. Amekuwa akionekana na wasichana mbalimbali. Na kumetukia msichana akimkemea, akimwambia, huyo msichana alikuwa anakemea Kawira. Mnakumbuka huyo msichana? Yes, walishaikuwa na Kanyari. That's why tunasema huyu Kanyari huwa haturi. Haturi. Tulikuwa tunadhani ameachana na Marion Naipei after kuibiwa mita. Kidogo kidogo ndo huyo washarudiana, ako sawa, hadi anamuuliza ampe pesa ngapi za kukunywa. I hope mliona nimewaekea clip hapo. Ati anauliza msichana ati ampatie pesa ngapi ya kukunywa. On top of 6K. On top of 6K, 6 good K. Yani huyu Kanyari na huyu Naipei kidogo hatuwaelewi, kidogo hatuwaelewi kwa sababu kulikuwa na uvumi eti washaachana kwa sababu wameibiwa mita, kidogo kidogo ndo hao washarudiana. Hata siku moja haikuisha yo. Tuliona hiyo siku moja yenye hawakukuwa na Marion Naipei, kumetokea msichana mwingine. Kumetokea msichana mwingine. That's why ninakwambia Kanyari hawezi tulia na mtu mmoja. Na hiyo ndo kitu yenye ninaamini hadi dakika hii. Kanyari hawezi weza kutulia na mwanamke mmoja unless kwa maiti yake. Hawezi. Hawezi tulia. Kidogo kidogo Naipei akienda the next day ama the same same day aonekana na mwingine. Aonekane na mwingine. Inashangaza guys. Inashangaza. Inashangaza sana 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 sana.
And after kuona Naipei bado anaendelea kukunywa, yuko hapo na advice, anamuadvise ati akijua anakunywa asikuwa anaenda live, kumaanisha anasisitiza hata akikunywa ye ako sawa. Ako sawa bado anaenda kwa kanisa yake, bado ni yule bado wa kusoma maandiko. Guys, kidogo kukue kumoto, lakini bado kuna chemka. Kama uko hapo ja subscribe, hakikisha you do it because it's gonna be hot, it's gonna be fire, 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 fire. It gonna be fire. So make sure you subscribe to my channel, make sure you like the video, make sure you hit the like button, hit the notification bell so that anytime I upload you get to know what is trending right about now. Bye bye for now.